Mbu baliwakamata kusema baliwakamata kinguvu wakiwatia kumani wakiwa msaki.
Wafunga milango watu
Wafika wanafikia wote wanawasema.
gari.
Sawa. Sasa kuzungumza mnapasha zungumza mumwa juu hapa mjisikie kama mmeshapona juu mshakuwa kumkono ya vile. Sawa.
Ndio.
Mshakuwa mkono ya wazalendo. Juu kama na yenye sisi tulikuwa tuko na tafuta kuwashauria sasa vile mnasema.
Naam, barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu sana kwenye taarifa zetu za habari ambazo tumekuandalia katika siku ya leo, tukiwa ni Jumatatu na tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2025. Channel ya Muteba TV, namba zetu za simu ni alama kujumulisha 8593388406 ni Muteba TV. Kama ni mara ya kwanza umeingia na channel hii, endelea kusubscribe, comment and share kwa watu wengine, au sabone kwa lugha ya Kifaransa. Utazidi kupata habari zaidi kutoka hapa channel yako bora ya Muteba TV. Hapa huwa tunazungumzia habari za siasa, habari za duniani, siasa zote zinazowaka duniani, lakini pia na taarifa za habari kila ambacho kinachojiri maeneo mbalimbali duniani. Lakini kwa sasa bado tunajikita Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pale ambapo bado vita na machafuko bado yanaendelea maeneo mbalimbali, ikiwa ni Goma na Bukavu na maeneo mengi sana ambapo panazidi kuwa hatari sana, panazidi kuwa hatari sana, watu wanazidi kufa, wakina mama wakizidi kupata shida mbalimbali maeneo mengi sana, huku M23 wakizidi kunyanyasa vijana wa mama, hata wakibaka hata watoto na wakubwa na wamama. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu sana kwenye taarifa zetu za habari katika siku ya leo. Leo tuna habari nyingi sana, nyingi sana kama mnavyotujua hapa. Channel yako bora zaidi na kutangazia habari zote za Este, habari zote za Kongo, habari zote za duniani. Karibu sana. Huwa tunakupa habari moto moto, habari mbichi mbichi ambazo zinatoka leo unazipata leo, za sasa hivi unazipata sasa hivi, tunajipakulia sisi wenyewe kwenye uwanja wa vita. Leo tuna habari nyingi zinazoendelea maeneo za Goma. Huko kuna vijana tayari wamekamatwa ambao wameenda kujisalimisha, walikuwa kwenye maeneo kwenye M23. Hebu tutakwenda tu kuonesha tu video kwa urefu zaidi, lakini hapo mwanzo nimekuwekea video kidogo tu ili uweze kuona hali. Tuweze tu kuambia kwamba vijana ambao wa Kikongomani ambao wanazidi kujiunga kwenye M23 wanateseka. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, vijana hao wanateseka sana sana, kama hali ambayo mnakwenda kuona hapa. Uone vijana wanachakaa, vijana wanakuwa vumbi, vijana wanakuwa wachafu, ambao wanakamatwa na M23, hawana muda wa kwenda kuoga, hawana muda wa kupata chakula, wanaumwa ovyo kule kwenye mapori ambako wanazidi kutekwa. Sasa hapa tuna watoto wa wanajeshi na ndugu zao ambao watakawaona, unajua kwamba watoto wenu tayari wako mikononi salama kabisa mwa FARDC. Tutakwenda kupiga story nzima hapa na kile ambacho kinachoendelea kuhusu vijana hawa, na video yao iko mbele. Nimekuwekea tu kidogo tu hapo mwanzoni, lakini video kabisa kutosha iko hapa mbele. Utakwenda kusikia gisi wanavyoojiwa na gisi walivyokuwa wanateka watoto wanajeshi, watoto wa bamajoro, watoto wa wachungaji, watoto wa masomo. M23 walikuwa wanakataa wakasema kwamba sisi hatulikuwa tukamate watoto, tulikuwa tukamate watoto wa masomo. Lakini sasa watoto hao ambao walikamatwa na tutakwenda kupiga story nao kwa muda mdogo sana hapa kupitia channel yako bora ya Muteba TV. Lakini habari zingine ambazo tunazo hapa ni kwamba Katana hali ni bado ni mbaya sana, watu wanakufa. Sasa hivi idadi imepanda ni watu 12, 12 personnes wameweza kufariki sasa hivi wakati wa vita ambayo iliendeshwa tangu juzi na jana. Idadi imepanda kabisa, imekuwa ni watu 12 rasmi. Habari hiyo imetolewa kabisa na mkuu wa kizalendo ambaye anapatikana maeneo yale. Tutakwenda kusikia habari zote, na watu wengi sana wana maswali kwa nini wazalendo waliingia Katana na wakatoka? Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, unajua wazalendo ni watu ambao wanaojipigania, hawana misaada yoyote ile kwa serikali na hawana misaada yoyote ile kwa mtu yoyote, ni bali wanajidebrouiller. Kwa hiyo wakati wanapigana, kama misio inaisha lazima watoke pale. Lazima tuambizane ukweli, kama misio inaisha lazima watoke pale, hawatakaa pale na hawana munition.
Hawatakaa pale na hawana chakula, hawatakaa pale. Sasa wewe ndugu msikilizaji, wewe ndio unapaswa kufanya nguvu. Tuliweza kutoa matangazo hapa, ndugu zetu, tusaidie wazalendo, tusaidie wazalendo. Watu hawataki kuchangia michango ya wazalendo. Kama una mchango wako wa wazalendo, namba za simu ziko hapo, tuandikie tu nina mchango wa wazalendo. Tutakujibia na tutakupa njia gani ya kufikisha mchango wako. Leo sio kikatu lawama, mbona wamepiga Katana na wametoka, wameachia wazi, waikae Katana. Sasa hizo lawama zote mnatupa au mnapasha wazalendo. Je, wewe una mchango gani unaochangia kwa upande wa wazalendo? Tumelalamika hapa, wazalendo wanahitaji chakula, wazalendo wanahitaji dawa, wanahitaji chochote kile. Watakaa Katana bila kula, watakaa Katana bila watakaa tu hivi hivi. Sasa wewe ndugu msikilizaji, wewe ndio unapaswa kufanya nguvu zako zote ili wazalendo wakae pale. Mwache lawama ambazo mnalaumu wazalendo kila saa, mbona wamepiga Katana wametoka, mbona wanapiga pale, hawatakaa pale na njaa. Hawatakaa pale bila silaha, hawatakaa pale bila risasi. Tuambie sasa ukweli na kile ambacho kinachoendelea. Kwa hiyo malawama za vile, kama unaweza ukasaidia wazalendo na ukatoa pesa, ukatoa kila ambacho kinachoendelea, ndio uje ulaumu, sio unalaumu hauyatoa chochote. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, hizo ndio habari ambazo tunazo. Lakini habari zingine za Kabamba, habari zingine za Kabamba kabisa ni kwamba hali ni mbaya sana, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Siku ya leo ya Lendi le 9 mwezi wa 6 kuanzia asubuhi, hali ilikuwa ni mbaya mno. Tutakwenda kuzungumza tena na tutakwenda kusikiliza ushuhuda. Masoko zimeweza kulema, hali ikawa mbaya, vurugu zikawa kubwa sana leo siku ya kwanza maeneo za Kabamba, na tutakwenda kusikia kile ambacho tunachokuambia ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Na tunapoendelea na taarifa zetu za habari kutoka hapa channel yako bora zaidi ya Muteba TV, cha kufanya endelea kusabone, jabone tu kwenye channel hii, kwenye chaîne hii utazidi kupata habari mingi sana. Achaneni na chaîne, kuna mashene za batretre, kuna mashene za bajambazi, kuna shene za M23, kuna shene ambazo hazizungumziagi hata habari za wazalendo. Unakuta mtu anakaa na ponda wazalendo, alafu anakwambia ni shene ya Wakongomani. Hakuna shene ya Kikongomani ambayo inaweza kaogopa kutangaza ukweli ambao na kile ambacho kinachoendelea. Kama channel ya Muteba TV inakwambia kile ambacho kinachoendelea kwenye uwanja wa vita. Shene nyingi sana zinakuwa zinaongea uongo uongo, ili waweze kudanganya Wakongomani. Sasa hivi kama unaona Wakongomani hawakimbii vita, hawaendi wapi, hawaendi Tanzania wala Burundi, ni kwa sababu Wakongomani tayari wana TV za kusambaza habari za ukweli. Sasa hivi hakuna kukimbia. Zamani ilikuwa M23 wangali Bukavu, kama majuzi hapo unakuta wangali Bukavu, watu wa Uvira washakimbia. Ni kwa sababu TV za wazalendo zilikuwa hamna. Sasa hivi ni TV ya wazalendo na TV za wazalendo ziko nyingi, lazima mzifuatilie. Kwa sababu wanakuwa wakidanganya kwamba tunakuwa fasi fulani, sisi tuna kamera zetu zinaangalia anga nzima. Kwa hiyo hakuna kudanganya mtu tena hapa kwamba wao tutakimbia hivi, tutakwenda hivi, hamna. Kwa hiyo sasa hivi tunakupa habari maalum ambayo inayoendelea kwenye uwanja wa vita. Tunajikita sasa hivi, tunaingia kwenye habari zetu muhimu ambayo inapatikana maeneo za Kabamba. Kisoko iliweza kulema siku ya leo, lakini vurugu imeweza kutokea kwenye soko kali sana na M23 kwanza kukamata watu wengine na kuua wengine tena siku ya leo Lendi. Hebu tuweze kufuata taarifa hii kutoka kwa ndugu yetu ambaye anapatikana maeneo yale. Tujiunge moja kwa moja na watu wanaopatikana maeneo za Kabamba kwa taarifa zaidi. Hebu tufuate, tutakuja kurejea hapa. Usibanduke kwenye channel ya Muteba TV. Habari ni nyingi sana ambazo tumekuwekea huku mbele, na uzidi kujabone, subscribe, like, comment and share kwa watu wengine kabisa, na ujumbe huu ufikie viongozi wengi wa kiserikali, kwa sababu na wao wasikilize taarifa hizi. Tufuate, afu tutakuja kurejea.
Jambo wa ndugu wapendwa wasikilizaji wa Radio Muteba TV. Hii na timu saa 7 kamili hapa kwetu Kabamba, ndani ya groupement Irhambi Katana. Tukiripoti tukiwa hapa Kabamba. Tulipenda tuwajulisha ya kwamba kwa muda na wakati huu leo ilikuwa soko ya hapa kwetu Kabamba leo siku ya kwanza tariki 9 ya mwezi wa Juni mwaka huu wa 2025. Soko ambayo lingepashwa vuma hapa Kabamba imesambazwa na insecurity ama msalama mdogo ambayo imeripotiwa na wa M23 walishuka kwenye soko na kutoka kwenye milima ambapo wanaonekana huko Mabingu, takriban ya kilomita 1 na centre commerciale ya Kabamba, wakikamata watu kwa kingufu na kuwavika ukubwa mbalimbali, yani chef de centre, president de marché na vingine vyeo.
Wale watu ambao walikuwa wanavikwa hiyo madaraka walikuwa wanakataa. Mwa ile hali ya kukataa walipigwa vikali na wakaanza lazimisha watu kulipa tax, na ile tax wale ambao wana mabutiki makontener walikuwa wanalazimishwa kulipa 2000 francs. Wale ambao wanaonekana kuwa na makahala ya madiver wanalazimishwa kulipa 1500 ya Kongo, pesa za Kongo, na wengine wale wachuruzi wa chini chini wa kuuzisha kalanga, dagala, chonga na walikuwa wanalazimishwa kulipa 1000 francs. Kwa hiyo muda majira ya soko kabadilika, watu wakaanza funga vitu vyao na kujielekeza nyumbani kwa kukimbia, na wengine kupigwa ovyo ovyo, na wengine wakapelekwa kwenye madefense zao huko Mabingu. Na hivi center hakuna tena mtu na hakuna tena activité commerciale, yani ya biashara mbalimbali nayo inafanyika tena kwenye center hiyo ya Kabamba. Tunawajulisha ya kwamba kunaonekana siku kadhaa tangu siku ya tano mpaka leo hakuna makazi za shamba, makazi za soko za biashara ambazo zinatendeka tena. Watu wanahofia sasa usalama wao na kuhofia vile vile kukufa na njaa. Kwa leo watu wanaanza piga yowe na kujiuliza watafanya nini, wataishi namna gani. Makazi za mbalimbali za mchana hazifanyike tena vilivyo, mashule haziendeke tena ipasavyo. Kwa leo watu wanashindwa wakitia mikono kwenye paji za uso wakijiuliza waishi namna gani, waende wapi na wataishi namna gani. Hiyo ndiyo habari zinaonekana zinazovuma hapa kwetu Kabamba, kwenye mkoa wa Irhambi Katana. Tunawashukuru wote na kuwaomba nyinyi wote tusaidiane kwa maombi, tuone lile ambalo Mungu anaweza katufanyizie kwenye nchi yetu ya Kongo. Tunawashukuru wote.
Kile ambacho kinachoendelea ni kwamba idadi ya watu waliokufa imeongezeka. Unajua juzi tulitangaza 7, lakini imeongezeka watu ni 12. Kwa sababu ripoti hiyo imetolewa moja kwa moja na kamanda wa kizalendo maeneo yale. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, tutakwenda kumsikia tu kwenye taarifa zingine, lakini ni ya kwamba hatuwezi kupandisha sauti yake hapa. Ya hatuwezi kuweka hapa, lakini tu taarifa ni ya kwamba walipanda, waliokufa ni watu 12 na wote ni raia, hakuna mzalendo hata umoja. Lakini watu tuache lawama kusema kwamba wazalendo walipiga Katana, walitoka na ndio maana watu walikufa. Hiyo habari unasema wewe, kwa sababu wewe ukitoa msaada wako, wazalendo hawatakaa Katana bila chakula, hawatakaa Katana bila munition, hawatakaa Katana bila support yako. Watakaje? Watakaa pale watakula nini? Wengi watasema kwamba oh, sasa kule kwenye wanakaa wanakula nini? No, wakati mnaposema kwamba wazalendo wapige, hiyo pia ni njia ya kupigana. Wakipiga na kutoka, hiyo sio kwamba ndo wameshindwa vita. Hawajashindwa vita. Watu wengi acheni lawama ambazo mnazo laumu. Ukitoa dola 1000, ukitoa ukasaidia wazalendo, hawawezi wakatoka pale. Sasa wewe watakaje Katana bila chakula? Watakaje Bukavu, ile mji mkubwa vile, bila chakula? Unaona kila kitu Bukavu ni kununua, ni hivi ni hivi, kila kitu. Sasa lazima nyinyi wasikilizaji fanyeni mbinu. Kama wewe ni mzalendo kabisa, toa pesa zako, toa michango yako kupitia channel ya Muteba TV. Kama namba hizo tuandikie tu, na pia sisi tutakujibu na tutakuonesha njia ya kusaidia wazalendo mahali walipo. Unapotoa misaada yako ndio uje sasa utoe sasa lawama. Unapotoa lawama bila misaada, hiyo lawama yako haina nafasi kabisa na hatuwezi kusikiliza kwa sababu hausaidii wazalendo. $1, $2 saidia. Hiyo pia itakuwa vizuri sana ndugu msikilizaji. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Lakini pia tunakimbia moja kwa moja maeneo za Goma, hatutawaambia ni wapi ambapo hawa vijana waliweza kujisalimisha na kukimbia hali ngumu mno ya M23. Vijana wamekamatwa wengi sana, wanawadanganya mtapokea. Yaani mimi niliwaambiaga hapa, wanapofika Goma wanafanya vikao, wanapofanya vikao wanaangalia vijana. Vile vikao msifikiri kwamba wanawapenda sana au wanataka waonekane. Wanawinda bagarson, wanawinda vijana, wanaangalia kumbe vijana ni wengi sana kwa hiyo mtaa. Wanakuja wanasaga, wanatafuta, na wengine walizuiliwa kwenye mikutano hiyo, kusema mwe wote bagarson hapa hamtaenda. Wako maeneo za Goma na walipelekwa kwenye uwanja wa vita, na wamoja hawa hapa watoto wa basoda, watoto wa wachungaji, wanafunzi ndio hao wametoroka hali kuwa mbaya, na wengine kufa kabisa kwenye uwanja wa vita. Lakini sasa wameweza kutoroka na kufika kwenye mikono salama ya FARDC pamoja na wazalendo.
Lakini pia tutakwenda kusikiliza mahojiano madogo tu ambayo yameweza kutufikia hapa kupitia channel yako bora ya Muteba TV. Lakini pia wazazi wa watoto hawa, angalieni watoto wenu hawa, kama unamjua basi unafikiri mtoto wako tayari ashakuwa kwenye mikono salama, haiko tena kwenye M23, wanateseka, hawana chakula, hawana chochote, na hivyo wanazidi kudanganya wengine, na bagaso wengine wanazidi kujiunga. M23 wanafanya mikutano, na wewe pia unaenda kwenda unajitolea kwamba mimi, wanakuja wanawadanganya kwamba na wewe utakuwa mlinzi wangu, na wewe utakuwa mkubwa kwenye M23. Hakuna mishahara, hakuna, mnateseka, hata chakula ni mbaya. Hebu tuangalie tu hii video ambayo nitakwenda kuwekea hapa, utaona gisi wako vumbi. Kama wapo salama, unaona watakuwa vumbi, alafu pia watakuwa yani hata kufua nguo hamna, manake wako kwenye maisha magumu, wameteseka, ni wachafu mno. Kwa nini muende kuteseka maeneo za M23 wakati jeshi la serikali lipo, wazalendo wapo? Hata wazalendo hawatafanana hivi. Wazalendo ni wasafi sana kule maeneo walipo, kwa sababu raia wanawaunga mkono. Hebu tufuate video hii, tutakuja kurejea kabisa. Usibanduke kwenye redio yako ya Muteba TV, tunazidi kukupa habari za kweli, habari za muhimu ambazo zinapatikana hapa kupitia channel yako bora ya Muteba TV. Usikose kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine. Share kabisa, sambazia watu magrupe, sambazia ziende habari hizi, kwa sababu ni habari shene ya wazalendo inayokupa habari zote za este. Tufuate habari kutoka
Jina yako na
Wewe uko wapi?
Mimi niko wa Minova fasi kwa wanaita Buzi Bulenga.
Walikukamata namuna gani?
Walikutana mukanisa wakanibeba kinguvu, wakatubeba mu maformasio zao. Me leo hii tumebatoroka, tuko kumikono ya bandugu yetu.
Mie niko mtoto mkwa Katindo, ile sawa balifika Goma bakaingia muka, mie mtu soda bakaingia muka bakafunga ka bakatubeba mie na barafiki yangu wote tukaenda kule chanzo. Sasa mafunzo yao si tulizoe njo tukawatoroka.
Na mimi niko mtoto wa Sudan, nilikuwa pale mkaka Tindo. M23 kaingia, tukaenda kule ku region, bakafika wakabana kumogoma, ndio wakatubeba na shie kule chanzo. Me lakini leo sasa tumefika huko Masisi, tumeona banatutesa sana, ndio maana tumetoroka tunakuya mwenzetu. Tunaona ile maisha iko maisha ya kuishi. Bashakuwa bamoya kule tulikuwa nao, ndio maana tunaona tutoroke tu tukuye huku kwa ndugu yetu.
Na mimi njo Benoit, ni mtoto wa Butembo, balituta kumiti twende kumitingi, tuone mitingi yao. Après mitingi bakatufungia mustade, bakatubeba huku chanzo, tukateseka. Formation tunafanya mais wale watu ni watesi, tunaona hapana, tutaweza, tukatoroka, ndio tunakia huku kwa ndugu wetu, batu protéger mzuri, tunafurahi, tutatumika na ndugu wetu. Mungu akubariki, tuishi tunao nafasi moja.
Sasa Musa mnasema mbu baliwakamata, kusema baliwakamata kinguvu wakiwatia kumani wakiwa msaki.
Wafunga milango watu wanawatia
Fika wanafika wote wanabeba.
gari.
Sawa. Sasa kuzungumza mnapasha zungumza mumwa juu hapa mjisikie kama mmesha pona juu mshakuwa kumkono ya vile. Sawa.
Ndio.
Mshakuwa mkono ya wazalendo. Juu kama mko na yenye sisi tulikuwa tuko na tafuta kuwashauria sasa vile mnasema mko Wakongomani, kuona gisi ya kuita wale wenzenu walikamatana nabo kinguvu pour que waone kama wanawezi, pour que kuona kama mnawezi komboa nchi yenu. Hakuna siku mtu wa mbali anawezi sema mno atawatumikisha. Nilikuwa ninapenda uliza sasa, wakati mko napigana, mlikuwa napigana juu muishie wapi?
Watu yapigana hata.
Najua nini, eske mlikuwa na masiraha
Hakuna, walikuwa tupatia silaha mbili, wakatuchako watu basita, tunaikala tu pale, bakikia take bamwa mushinjo watakufa kwa jua bana hakuna mabunduki au wanalala mapale.
Walikuwa tupotea wasema basita tunachunga au wanalala manyumba
zile maunité, mlikuwa kukilima gani?
kwa migano
Kile kilima kanjo migani.
Kuko ba soda ngapi ba Batusi?
wote ni Watusi, wote wanaongea lugha moja. Shinyi tuko Bagoma shi wa mutu
Gano ndio pale.
Mliona ndio hapa. Sasa walienda mazishi tena ajabu, kumbe walikuwa wamepotea.
Habajue. Mlikuwa migano. Ba soda mingi ni Barwanda bebako pale.
Ndio wote
wote
Barwanda ndani.
waofisie wote ni Batusi.
Komanda mwiko pale mwe mlikuwa naishi nake na
kapijo
Kapijo.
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 Ni Mutusi naye ni wa Rwanda
Ndio.
Na
Na mwingine Ngabo nani Mutusi.
na mwingine Ngabo naye ni wa Rwanda.
ndio.
Sawa sawa, maana nyinyi gisi mlikamatiwaka ba Minova, ba Goma, ba Nord Kivu tu ba Bakongomani aba bapatie silaha.
Ndio.
Sawa, basi mujue kama muko mkono ya ba VDP na mjue kama mko protection, hakuna tena mwikale tu kwanja pale, tutakuwa tuko naangalia vile wakuwa nao watasema.
Ndio afande. Ndio afande.
Naam, tunaporejea sasa kwenye channel yako zaidi ya Muteba TV, nafikiri umeelewa, nafikiri umeona, nafikiri hata mpaka sasa wale ambao wana hamu ya kujiunga na M23 hamu hakuna, kwa sababu angalia hawa. Hawa wametoka Maminova, wametoka sijui wapi sijui wapi, wengine makanisani, wengine wapi, kama hivyo. Wote ni vijana, ni bagarson. Je, wewe ambao unapenda kwenda kujiunga, unaona shauku ya kwenda kujiunga na wote utakuwa kama hawa? Lakini pia tuwaambie wale wote ambao wako kule tena, tokeni kama hawa. Kule mtateseka. Angalia hawa wanateseka, si vijana wana nguvu, alafu wanaweka hata watu 10 silaha mbili. Na M23 wanaogopa kwa sababu hauwezi kukamata mzalendo alafu mpashe silaha. Alafu unaenda kuwafanyisha, wanaenda kufanya non formation kule kwamba watakwenda kupigana. Ni kitu ambacho hakipo, hakuna kabisa. Kama mzalendo. Hawa vijana wapo mikononi salama wa wazalendo pamoja na FARDC, na mmesikia kile ambacho wamekizungumza kupitia channel ya Muteba TV. Na ndio maana tunawaambia endeleeni kufuatilia channel yako bora zaidi ya Muteba TV, utazidi kupata habari moto moto, habari mbichi ambayo zipo kupitia channel yako bora ya Muteba TV. Lakini pia habari zingine ambazo tunazo ni nyingi sana hapa, ndugu msikilizaji, muda hautoshi. Nafikiri tutaendelea kuambizana na nafikiri tutazidi kuambizana na kuhabarishana habari zingine zitakazoendelea hapa kupitia channel yako bora ya Muteba TV. Mimi ni mtangazaji ambaye wa channel ya Muteba TV, naitwa ni Muteba. Unaweza kutafuta kwa namba zetu zifuatazo: alama kujumlisha 59 33 88 406. Kuna watu wametuambia unataja namba kwa Kifaransa sana. Nani kwa Kiswahili? Si namba hizo zimeandikwa hapo jamani. Namba zimeandikwa hapo, angalia basi hata kwa Kifaransa ni plus 1 8 5 9 3 3 8 8 406. Ni Muteba TV. Tutakutana tena panapo majaliwa kwenye taarifa zingine zitakazoendelea maeneo zote za Katana, Kabamba, Bukavu, Uvira, kote tunakuhabarisha, Kongo mzima, Kinshasa. Tutakuja kupa uchambuzi mwingine ambao tutakuja kuwa nao siku ya kesho panapo majaliwa, ya kwamba Kagame anakataa kwenda kusinye au anasuasua anasuasua kwenda kusinye mikataba. Kwa hiyo anahitajika afike Marekani, afike Amerika ili aje asinye mikataba mbalimbali. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, lakini habari zingine, Joseph Kabila haiko Goma tena. Wengi wametuandikia, oh, iko wapi, iko wapi? Yuko Bukavu, ila hakuna ambaye aliyemuona kwamba iko Bukavu. Lakini wengi wanasema kwamba yupo Bukavu, lakini yupo Bukavu, kama yupo Bukavu, kama yuko Bukavu, sisi hatujali, bado tunafuatilia na kile ambacho kinachoendelea. Sisi tunadili na amani na utulivu wote ambao unaoendelea maeneo mbalimbali. Channel yako ni Muteba TV ambayo imekutangazia moja kwa moja kutoka kwenye ofisi zetu za Muteba TV. Tukutane tena panapo majaliwa. Chao.